Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa.
Na mpenzi
Zuchu bwana akiwa anacheza ngoma yake na mpenzi wangu ninampenda.
namwita Honey haonekani.
Watu wanasema hii ngoma ni mbaya, lakini Zuchu anaenjoy. Zuchu anaipa promo na sasa hivi iko namba 1. Anaita Tuhani, ngoma inapepea. Akisema Tuhani, ngoma inapepea. Noma kweli kweli. Huyo ni Zuchu. Zuchu kama Zuchu. Zuchu bwana, kuna sasa hivi japo watu bwana wanasema kwamba hiyo ngoma yake ni mbaya ya Honey, lakini Zuchu yeye haelewi chochote kile. Anazidi kufurahia kwa jinsi ambavyo ngoma yake inapata mafanikio, kwa jinsi ambavyo ngoma yake inazidi kuwa kubwa, kwa jinsi ambavyo ngoma yake inafanya vizuri. Na sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba ngoma ya kwake Zuchu Honey, sasa hivi hapa tunavyozungumza, wacha ni kuangalizia hapa kwamba ina views wangapi, iko trending namba ngapi, na inazidi kufanya vizuri mpaka sasa hivi na 2 days watu milioni 1.1, Honey number 1 on trending. Milioni 1.1, Honey number 1 on trending. Watu wanasema uchawi upo, anasema nyimbo ni mbovu lakini inasonga kinyama. Nyimbo ni mbovu lakini inasonga kinyama. Mimi nimekwambia kwamba katika vitu ambavyo vinaondoka ni kibovu au kizuri sana. Yani kiwe kibovu sana au kizuri sana basi ndo kitaondoka kweli kweli, lakini kikiwa cha kawaida kinaondoka pia kawaida. Lakini kama kikiwa kibovu sana maana yake kitaondoka sana, kikiwa kizuri sana kitaondoka sana, au sio? Sasa hapa bwana, kuna video ambayo Zuchu bwana inaonekana ameweza kuposti akiwa anacheza na kuenjoy ngoma yake ya Honey. Huyu akaja akasema jamani uchawi upo, mbona hii nyimbo jamani inaanza kuninogea. Huyu akaja akasema kwamba kanunua views huyo. Huyu akaja akasema hakuna tema mate mazito, kwamba tema mate mazito unaweza kiziba Bagamoyo, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema wacha makasiriko, kwa sababu kwamba Zuchu ni Chino Wanaman. Anasema kwamba hawa wazi kabisa swala zima la bandari. Huyu akaja akasema kwamba sura ya anasemaje huyo? Anasema sura ya Dazuhura kama yangu jamani. Dadangu wa damu kabisa huyo. Yakaja akasema makelele tu, kwa sababu kwamba yani kuinua miguu kote kule hata kitu sijaona, kwa sababu kwamba macho yangu yote hapo kabati la viatu jamani, kwa sababu kwamba binafsi Zuchu umeishiwa. Anasema kwamba mashairi kabisa, wewe sio wa kutoa wimbo kama huu. Yakaja akasema kwamba huyu naye angelikuwa na wowowo tungekoma jamani. Yakaja akasema ila Zuchu jamani ni mbaya sio siri. Yakaja akasema kwamba Zuchu ndo hivyo, komesha komesha mama. Yakaja akasema kwamba du swag dakta. Anasema Zuchu endelea kwa bluza. Zuchu anacheza hani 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 noma kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nyimbo gani laugh out loud. Anasema kwa kweli uchawi upo, kaweka emoji ya kucheka. So watu wanaamini uchawi upo kwa sababu ule wimbo watu hawakutarajia kama utashika namba 1 on trending. Watu walikuwa wanadai wimbo ni mbaya, watu walikuwa wanadai wimbo si mzuri na nini, lakini sasa hivi ndio hivyo, uko namba 1 on trending. Kwa hiyo hii unaweza kuona jinsi gani ambavyo Zuchu nyota yake ni kali sana. Ukiwa Wasafi bwana, kila kitu kinawezekana. Wasafi hata utoe mabata madogo madogo yanaogelea, lazima una trend tu. Watu wanasema kwamba oh, Lava Lava sijui nini, unaweza kukuta Lava Lava angekuwa nje ya Wasafi labda ndo angekuwa amedrop zaidi ya hapo. Unaona bwana. Kwa hiyo Wasafi ni record label fulani hivi amazing sana. Ukiwemo mle ndani basi kila kitu ambacho unakifanya lazima kipite. Watu walikuwa wanaona huu wimbo ni mbaya, lakini sasa hivi uko namba 1 on trending. Views kama wote sasa hivi wanakaribia milioni 1. Yakaja akasema kwamba du, umeona yani wimbo ni mbaya, makelele mengi, eti ndo unashika namba 1. Kwa sababu kwamba kwa nyimbo gani labda ya kushika namba 1. Huyu akaja akasema kwamba mubaya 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 sana Zuchu hana makalio wala kifua. Yakaja akasema hebu rudia bila kulia. Mwingine pia akaja akasema tatizo wana njia mbadala ndio maana wanashika namba 1. Uongo mwingi maana kama nyimbo hamna. Anasema kwamba kazi Kwamba maana kama nyimbo hamna hapo, kwamba hamna hapo zaidi ya ujinga mtupu. Unaona bwana kwamba Wasafi wana njia zao mbadala ambazo wanazitumia kuhakikisha kwamba nyimbo zao zinafika kule ambako wanapataka wao. Kwa hiyo hata kama wakitoa nyimbo mbaya mbaya, maana yake unakuta inaenda tu kwa sababu wao wana njia mbadala. Yakaja akasema upuzi chefu. Yakaja akasema kwamba ana nyota sana huyu Zuu. Yakaja akasema nyota ya wanaume labda. Yakaja akasema kwamba hiyo namba moja kwa muziki upi labda jamani. Anasema kwamba kakitu kanatumika, muziki wenyewe hatuuelewi. Anasema kwamba tunapenda muziki wa Dazuu lakini sio huu mpya. Mwingine pia akaja akasema kwa ujinga huu tutapigwa show, kwamba kwa ujinga huu tutapiga show Wavuvi Camp tu. Yakaja akasema hakuna lolote, mnapotea tu nyie. Naona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kwa upuuzi ambao wanaofanya kina Zuchu watakomea kupiga show Wavuvi Camp. Lakini kwenda kwenye maarena huko kwenye masehemu mbalimbali ya kidunia wataishia kupaona tu na kupasikia kwenye magazeti. Mwingine pia akaja akasema hapo sio kwako, hapo ni wapi Honey? Akaja akasema yupo kwa Honey. Huyu akaja akasema ushamba huo, anasema kwamba vimiguu kama miti. Huyu akaja akasema comment nyingi za nini sasa? Huyu akaja akasema kwamba mnauliza kwa nyimbo gani, nendeni YouTube. Mnalia kwenye comment section tu. Huyu akaja akasema kwamba kwa nyimbo gani makelele tu yale. Kwa sababu kwamba msizani kila anayeshinda ni uchawi, acheni wivu. Anasema kwamba budget yake na juhudi zake ndo zimefanya wimbo uwe pale ulipo. Kwa sababu kwamba du, kwa kweli wanajua kuwateka kabisa mashabiki. Yakaja akasema tatizo nyota, hata umchefue hamuwezi, kila siku kumwandama mtoto wa mwenzenu. Anasema kwamba aliyepewa kapewa tu.